Baadhi ya wagonjwa na familia tulizopatana nazo katika hospitali kuu ya Nakuru Level 5 walionyesha kutoridhishwa na hali ya matibabu. Javan Otieno, ambaye dadake ni mjamzito, anapaswa kupokea damu ili kuweza kujifungua kwa njia ya upasuaji, ila haijawezekana tangu Jumatatu.
At the blood donor section, the doctors were not around. So we guys, we were still stressed up. Tunashangaa tutaanzia wapi, tutafanyaje.
Javan anasema serikali imewakosea sana Wakenya.
So far sijasikia if our president ameongea. Our president is just quiet. So we are still wondering maybe where are we as a nation? Maybe where are we heading?
Kitengo cha matibabu ya saratani katika hospitali hii ni mojawapo ya kunakopatikana huduma za kisasa Afrika Mashariki. James Kihara, ambaye anaugua saratani ya koo, husafiri kutoka kaunti ya Nyandarua hadi hapa kupokea matibabu. Anasema wagonjwa wa saratani ambao walianza matibabu kabla ya mgomo hawajapata matatizo, lakini ameshuhudia wagonjwa wapya wakizidi kurejeshwa nyumbani kutokana na ukosefu wa madaktari.
Naingia hapa kwa radiotherapy, na pia kama jana nilikuwa huko kwa chemotherapy na huduma zilikuwa sawasawa, hata hakuna kuchelewa hata kidogo. Wale wanakuja kwa matibabu mapya au daktari ndio tu hawapatikani.
Wagonjwa na familia wamelalamikia kucheleweshwa huduma za matibabu, huku baadhi ya wauguzi wakifika kazini saa 3 asubuhi.
Uko slow kabisa. Tulikuja hapa around 6. Yeah. Alifika around saa 2 hapo ikielekea saa 3. Ya ndo watu walianza hapo kuhudumiwa.
Mumbi Wambugu, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.